July 7th, 2026 will go in record for the bicentenary celebration, signifying Samba Sports efforts on mental wellness. Give an eye and ear on these step scenes captured in stream, carrying the Mental Health Tuesdays impacts.
Mko na stress, you want to give up, you feel like you cannot continue with life, kindly, if you have time, reach out to Samba Sports.
A journey of efforts, sacrifice, full-time dedication, and a commitment towards a healthy community status finally gave birth to
Bicentenary.
Naomba nichukue nafasi hii niwasalimu nyote, assalamu alaikum. Kwa wale ndugu zetu wa Kristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Mimi kwa majina najulikana kama Mwanaisha Kwania, ambaye naongoza katika kitengo kile cha masuala ya afya kiakili. Nafikiri nimepewa sifa nyingi pale kwa dadangu Auntie Amina, lakini tu naomba nishikilie hapo kwa sababu uongozi wa masuala ya afya kiakili. Ikiwa tuko hapa leo tuna celebrate 200 weeks of wellness. Si wiki 200 peke yake ambazo tunazi celebrate, lakini tuna celebrate safari ambayo iliweza kuanzia takriban miaka 8 iliyopita ama miaka 7 naweza kusema.
Wanazisimamia miradi yote wanainua, admin na finance, passport, you trust.
Tufurahie jamani, leo ni siku yetu, ni nguvu zetu hizi jamani, sisi wote.
Leo hii tumeweza kuleta jamii, tumeweza kuleta vijana, tumeweza kuleta watu katika tamaduni mbalimbali. Hata ukiniona vile ambavyo nimevaa vazi la Kimasai ni kwa sababu ya kuweza kusherehekea siku kama hii. Tumekuwa na mavazi ya Kimasai, ya Kimijikenda, ya Kiswahili na hata Kibajuni. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini pia utamaduni wetu ni chimbuko la kuweza kutusaidia sisi pia kuweza kudhibiti masuala yetu ya afya ya kiakili.
Tulianza pamoja na wewe. Naomba tu ueleze kwamba tulianza pamoja na wewe.
Katika kitengo cha afya ya akili katika county, one of the things ambao tulikuwa tunataka kuhamasisha sana, kwa sababu haipewi kipaumbele sana kama afya ya mwili, physical health, si ndio? So tukaanza katika kuanza hizi Tuesdays masuala ya mental health, tukaanza ile World Mental Health Day tarehe 10 Oktoba kila mwaka, tukawa tunashikana pamoja, tuna support, tunahamasisha community na tukaendelea mpaka tukawa tuna hizi huduma za afya ya akili. But most importantly, community mental health ambayo tunajivunia sana katika Kwale yetu ni yale mambo ambayo tunafanya kama Samba Sports. So it's true we've come from far. We started when tulikuwa hatuna kabisa, na tukaanza hizo walks za mental health every 10th of October na kuendelea mpaka sasa. Tunahitimisha hizo siku za World Mental Health Day every October, tukishikana pamoja na wadau wengine kuhamasisha jamii kuhusu mental health. So we've come from far.
So mimi kabla nipatane na haya masomo ya mental health, nilikuwa kijana mwingine mbaya sana in short. Nilikuwa ni yule mtu mwenye, huko Uswahilini tunasema watoto mchele mchele. Mnajua watoto mchele mchele? Eh? So mimi ndo nilikuwa mtu nilikuwa sipendi kujituma sana. Sipendi kuchoka choka yani. Nikawa nimesoma vizuri, nimesoma, lakini kila nikiambiwa afaa uende college ama uende university, nimeweka ile akili ya kuwa hata nikisoma hakuna kazi. Unaona, na waliosoma wamefika wapi wengine? Yaani kama nimekata tamaa kabisa, nimekuwa tu kijana wa maskani, nikae saa 6 ikifika niende nyumbani niulizie chakula. Na nikifika pale watu wamekula wote wamemaliza, tunaambiwa kuja pikwa leo, basi nitaleta shida nyingi sana pale. Unaona, na naona kama watu hawanitaki vile. Lakini baada ya kushiriki katika hii elimu ya mental health, nikajitambua na kujielewa. Ikafika mahali mimi mwenyewe ndio sasa nasukuma watu wanipeleke shule nikasome. Unaona, nijiendeleza. Na hapo kweli nikapelekwa nikasoma course kadha kadhaa, nikafanya mambo na hospitality and catering, nikaenda vile vile nikaenda nikafanya teaching. Hivi ninavyoongea mimi ni mwalimu, nafundisha by professional.
My name is Mwinyi Omar, a photographer, a household holder, a referee, a mental health facilitator, and I'm just 26. That is the introduction of new version of new me. But again, I had an introduction before meeting Samba Sports. Yes, I had another introduction before meeting Samba Sports. I was called Desta. Kama venye Mwanaisha amesema, someone who dislike all goodies. I will say
Kizungu kimpotea, sema kijiji.
Hi. So that was the old me.
Wow. It's beautiful jamani, amazing sana. Wow.
Mimi ni mmojawapo ya watu ambao wamefaidi kupitia mental health na mental wellness ambayo ilianzishwa na Samba Sports, na nilikuwa kati ya wale watu wa kwanza kufanyiwa trauma healing na nikaweza kupona trauma ambayo niliyokuwa nayo, ambayo sikuwa najua kama niko nayo. Na baada ya kupitia ile trauma healing niliweza kufungukiwa kimaisha, nikaweza kusucceed na hata mambo yangu yakaweza kwenda vizuri.
Through these samples of the successful testimonial during this bicentenary celebration, it is evident enough that these 200 weeks were not in vain. They were impactful, productive, and positive change makers.
Wakati ambapo unasikia uko na stress nyingi, wewe wafanyaje? Mara nyingi kwa sababu afya ya akili hatuioni na macho, ni rahisi kuipuuzilia. Lakini ndio sababu leo tumekuja kukumbushana wakati tunafanya hizi hamasisho za afya ya akili kuwa afya ya akili ndio afya ya kwanza muhimu sana kwa maisha ya binadamu.
Afya yetu ya kiakili ni sawasawa na taa zetu. Ile taa inatupa mwangaza. Endapo afya yako ya kiakili haipo sawa, ni kama vile taa iko off. Na taa ikiwa off kweli unaweza kufunction, unaweza kuona? Hapana. So ni muhimu sana kuachilia ile taa yetu ya afya ya kiakili ikiwa on. Na ukiona kidogo imeanza moshi moshi, ni vizuri uje ututembelee sisi kama washauri nasaha hapa kwetu Samba Sports. Asanteni sana.
Ningependa sana kusisitiza tuweze kuangalia wanaume wetu, sababu tunapata pia our men don't usually talk. Wananyamaza sana, wana bottle up a lot of emotions, they don't get to share lots of things with us. Ningependa sana kuwahimiza pia nyinyi wanaume muweze kuwa open, sababu msiaibike kuongea na sisi. Jaribu kuongea, try and talk to someone, ndio mweza saidika.
Na sasa wakati tunaongea mambo ya mental health, mimi nashukuru. Jambo ambalo linatusumbua sana sana hasa saa hii na kwa Kenya ya leo na kwa hii Matuga ni SGBV. Kitu ambayo tunaita sexual gender based violence. Na hakuna mtu mwenye hapa hayuko sawa. Unajua inaanzia hapo. Haianzii ati ya kwamba mimi nimekugonga ama mimi nimekutoa nguo ama mimi nimekufanyia, mimi nimekuwa. Inaanza hapa. Na tukiwa tuko sawa kiakili, basi hata hii mambo ya SGBV haitakuwa, kwa sababu ukiangalia mtoto wa shule unaona huyu ni mtoto wa shule. Akili inakwambia kwamba huyu ni mtoto wa shule, anafaa kwanza amalize shule ndio tuongee mengine. Ukiangalia kama ni mke nyumbani unajua huyu ni msaidizi wangu. Ukiangalia kama ni bwana nyumbani unasema hiki ndicho kichwa. Akili inakwambia kwamba huyu mtu pia nilipatana na yeye akiwa mzima mzima. Hakuna haja ni either nikate mkono ama nikate mguu ama hata the worst.
Afya ya akili ni muhimu katika familia, kwa mfano baba, mama, watoto. Na afya yetu ya akili basi pale nyumbani inapokuwa salama, utakuta hata maisha pale nyumbani pia yanakuwa mepesi. Unakuta baba yuko sawa, mama yuko sawa, watoto wako sawa.
This milestone celebration attracted so many partners, youth, community, And individual of zeal and passion in mental health issues. As a norm, any good job is always recognized, and here different people were not only recognized but also awarded varieties of goodies including certificate of recognition, branded t-shirt and mug. To finality, an insist of championing mental wellness was uttered.
Kupitia kwa mgeni wetu rasmi hii leo, Bi DCC kwa wakati wake kukaa na sisi hadi sasa. Vile vile kwa madam wetu kutoka Kwale Girls ambao sasa ndio patron wa Samba Sports Youth Trust. Shukran na pia pongezi kwa cheo hicho kipya ambacho umekipata hapa hapa ndani ya Samba Sports. ED wetu Bwana Mohamed Mwachausa ambaye ametuongoza vyema katika hizi wiki 200 ambazo tumekuwa tukisikiza masuala haya ya health and wellness. Mbali kusahau management team yote, siwezi kuwataja mmoja kwa mmoja. Samba Sports Youth Trust members and staff, volunteers wote ambao tumekuwa nao katika shughuli hii, wanasaikolojia na vile vile partners wote ambao mmefika, majirani, watoto, hatuna la kuwalipa ila kusema asanteni sana. Mungu awabariki na msisahau kila Jumanne, leo tulikuwa live hapa hapa, lakini kila Jumanne usikose kuingia katika Mental Health Tuesday ambayo inaanza saa 2 ikiongozwa na Bwana Maktul ama Mahmud ambaye ndiye anaongoza, ikiwa ni kwa usimamizi wake Mwanaisha Kwania ambaye ndiye anasimamia kitengo hicho kwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanyika. Basi nisiwe mrefu kama kimo changu, niseme muwe na usiku mwema, Mungu awabariki, na mkifika kule nyumbani waambieni tumetoka wapi, inaitwaje? Muwe na usiku mwema, mjipigie makofi.